Huyu anaitwa Chef Brack. Chef Brack yeye anatengeneza content zake kwa kwenda katika migahawa tofauti tofauti na kuonja hivyo vyakula, alafu akiwa anaonja hiko chakula basi anajirekodi content na hata kuingia live. Sasa leo hii anaonja chakula katika mgahawa wa Mama Kemi Kitchen. Sasa yuko anaonja hapa na akasema kwamba hiki chakula ni kibaya sana. Jamani, musiende kula chakula katika huo mgahawa wa Mama Kemi. Chakula chake ni kibaya, alafu anaweka pilipili nyingi. Huyu mama aisee, msiende kabisa katika mgahawa wake. Sasa alipomaliza kutengeneza content, meneja yake akamwambia, mbona kama sio sawa, umeharibu. Yaani ni kama vile huu jamaa anaharibu biashara za watu. Sasa huyu mshikaji akamwambia, bana we, watu katika mitandao wanapenda negative, yani hawapendi positivity. Kwa hiyo lazima nitengeneze vitu vya namna hii ili niende viral. Siwezi kuambia kwamba watu chakula ni kizuri, video haitaenda viral. Sasa bila kujua huyu jamaa anaharibu biashara za watu. Ni kama vile TikTok, mtu ananunua mafuta au bidhaa yoyote kwa mtu, alafu akishanunua hiyo bidhaa basi anaanza kujirekodi na kusema bidhaa fulani imeniharibu uso, yani hivyo. Kwa hiyo itamharibia huyo mfanyabiashara. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mama Kemi. Mama Kemi yuko na binti yake hapa Kemi, wako wanatazama video ya Chef Brack jinsi ambavyo anaharibu biashara yao mitandaoni. Sasa wako hapa, comments nyingi ni mbaya kweli kweli, zikisema mgahawa wao kwamba ni mbaya, wengine wakisema kwamba Chef Brack anafanya vibaya, anaharibu biashara za watu. Sasa kitendo cha Chef Brack alichokifanya kimeleta matokeo mabaya sana kwa Mama Kemi. Mama Kemi biashara yake ikaanza kudondoka, watu wakawa hawaoda tena chakula, hawatoi oda zao. Basi ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Basi Kemi akasema huyu Chef Brack nitamfundisha adabu, hawezi kutuharibia biashara kiasi hiki. Kemi akawa anatazama video ya Chef Brack mara kwa mara, yaani anazidi kupandwa na hasira. Huko upande wa Chef Brack yeye anafurahi tu namna ambavyo video yake imeenda viral, watu wanamfollow, yani ni mambo ni yente yente. Kemi amekutana na tangazo la Chef Brack akitangaza mashindano ya wapishi mbalimbali kwenda huko na kupika na yeye atakuwa anawajaji. Basi Kemi akasema lazima ashiriki katika hayo mashindano ili akutane na Chef Brack na amfundishe adabu. Ni kweli Kemi aliapply hayo mashindano na akapata bahati ya kuchaguliwa. Kemi akashiriki katika haya mashindano na akapika chakula kizuri sana. Majaji wawili wakawa wameonja chakula cha Kemi na wakakifurahia sana. Ikafika zamu ya Chef Brack kuonja chakula. Chef Brack akaanza kupaniki, akawa anasema kwamba chakula kina pilipili nyingi sana, anahitaji maji. Na ubaya ni kwamba hiko kipindi kilikuwa kinaenda live, watu wakawa wanamcheka namna ambavyo alivyokuwa akishake akihitaji maji. Chef Brack akawa anamwambia meneja wake kwamba amedhalilika sana, mitandaoni wanamcheka. Basi meneja akawa tu anacheka tu na yeye. Kemi akamfata Chef Brack akamwambia kwamba wewe ulivyotuharibia biashara mtandaoni huko uliona kwamba ni sawa, sasa na wewe umedhalilika leo, unajisikiaje? Sasa huyu dada alifanya makusudi kumwekea mapilipili mengi huyu Chef Brack. Video ya Chef Brack akiwa anadhalilika ikawa inaenda viral sana mtandaoni na watu wakawa wanamcheka sana Chef Brack, kupelekea mpaka huyu bibie kujihisi hatia ndani yake. Ubaya sasa ni kwamba Chef Brack anajaji watu na kuwaambia kwamba vyakula vya watu wanaopika katika migahawa kama Mama Kemi wanapika chakula kibaya, hawajui kupika, huku yeye si mpishi mzuri kabisa yani. Sasa Kemi yuko hapa anaongea na rafiki yake, akapokea simu kutoka kwa Chef Brack. Sasa Chef Brack anamuita huyu bibie, anasema kwamba ana mazungumzo makubwa sana ataka aongee naye.
Chef Brack yuko anaongea na Kemi, anamuomba Kemi awe mwalimu wake, amfundishe mapishi. Sasa huyu bibi akaa anajiuliza, wewe si jaji afu ni shefu, si lazima utakuwa unajua kupika? Huyu jamaa akasema hapana, mimi sijui kupika bana, watu tu mitandaoni walinibariki wakanipa hilo jina, lakini mimi si mpishi kabisa. Nilikuwa natengeneza content za mapishi, lakini nashangaa zikaenda viral, watu wakawa wamenipa hilo jina la chef, lakini mimi si mpishi kabisa. Basi huyu bibi akamwambia, unaona jinsi ulivyo na roho mbaya, wewe mwenyewe hujui kupika kabisa, alafu uko hapa unaharibu biashara za watu wengine. Huyu bibi akagoma kabisa kumfundisha, lakini huyu jamaa akamwambia atamlipa pesa kubwa sana, milioni 1 naira, akubali kumfundisha. Basi huyu bibie aliposikia milioni 1 naira akakubali kumfundisha Chef Brack. Kemi rasmi akaanza kumfundisha mapishi Chef Brack. Sasa bibie huyu yuko na kisilani kweli kweli, anamfundisha huyu jamaa, lakini yuko na kinyongo kikubwa sana, na akamwambia kwamba video yako imetuharibia sana biashara, yaani wateja hakuna kabisa katika biashara yetu. Hivi unajiona kwamba we ni mtu mwema? We ni mtu mbaya sana. Basi huyu jamaa ana lipi la kusema zaidi ya kunyamaza kimya? Chef Brack baada ya kuchambwa sana na Kemi akaamua kujirekebisha, akawa anaonja vyakula vya migahawa tofauti tofauti na akawa anatoa comments nzuri kwamba wanapika vizuri. Kemi alipoona kwa mara ya kwanza video ya Chef Brack akiwa anasifia vyakula vya watu, basi alitabasamu. Kemi baada ya kuangalia ile video ya Chef Brack, basi akaanza kumfurahia Chef Brack na kuanza kumfundisha vizuri kwa moyo mmoja. Basi hawa wawili wakaanza kupatana. Chef Brack pamoja na Kemi wako wanapiga stori. Huyu jamaa akataka ajue kiundani huyu bibie anaishi na nani, familia yake kiujumla. Basi huyu bibie akawa anasema kwamba anaishi na mama yake na baba yake alishafariki zamani sana kipindi yuko mdogo. Basi jamaa huyu akampa pole. Ukaribu kati ya hawa wawili ukazidi kushabiri na Mungu akasaidia, mgahawa wa Mama Kemi ukaanza kurudi kama zamani, wateja wakaanza kurejea na Kemi akaanza kupokea oda tofauti tofauti ya vyakula. Leo Chef Brack amepika chakula kwa mikono yake kabisa yani. Basi akawa amempa chakula huyu bibie, anataka kumlisha. Akawa anashangaa, unataka kumlisha mie? Akamwambia ndio. Basi akamwonjesha chakula huyu bibie. Huyu bibie akamsifia sana Chef Brack kwamba anaendelea vizuri, amekuwa mwanafunzi mzuri na anapika chakula kizuri sasa. Chef Brack akasema kwamba atamisi sana huyu bibie pindi huyu bibie atakapomaliza kumfundisha, inamlazimu aondoke huyu bibie, hivyo ataanza kummisi. Rafiki yake na Kemi yuko anamwambia Kemi, vipi yule Chef Brack unamchukiaga sana, vipi anaendeleaje? Basi huyu bibi akamwambia simchukii, sijawahi kumchukia katika maisha yangu. Basi huyu rafiki akashangaa ghafla, sasa hivi humchukii tena, ina maana sasa huyu binti ameanza kumpenda Chef Brack. Leo Chef Brack pamoja na huyu bibie wako wanafundishana hapa. Sasa huyu jamaa akamwambia, mbona kama una uchafu hapa kwenye shavu? Akasema amtoe uchafu. Sasa huyu jamaa akataka mkisi huyu bibie, lakini ghafla meneja akaja kuharibu hapa mazingira. Chef Brack akakasirika sana, akamwambia meneja aondoke, maana anaingia ingia tu hovyo, anaharibu mambo tu. Basi meneja ikambidi aondoke. Leo Kemi amekuja hapa kwa ajili ya kumfundisha Chef Black, lakini hayuko katika mudi nzuri. Chef Black akataka ajue shida nini. Huyu bibi akamwambia kwamba katika mgahawa wao wanadaiwa milioni 3 kwa ajili ya kulipa kodi na hawana hiyo pesa. Huyu chef akamwambia kwamba ninaweza nikakupa hiyo milioni 3, lakini huyu bibi akasema hapana, sitaki kukuingiza katika vitu visivyokuhusu.
Chef Black akaamua atengeneze GoFundMe, sehemu ambayo mtu unaweza ukaelezea shida zako huko na watu wakaguswa wakakuchangia. Basi akawa amemwandalia GoFundMe yule mama Kemi pamoja na binti yake kwamba wanahitaji pesa kwa ajili ya kulipa mgahawa wao. Lakini ubaya ni kwamba watu walikuwa hawatoi pesa wala kuchanga, hawakufuatilia kabisa hiyo GoFundMe. Ikapelekea mpaka huu jamaa kukasirika na kusema kwamba mbona watu hawapei attention tena, basi inabidi nirudi kutengeneza content zangu mbaya ambazo nilizokuwa natengeneza kama mwanzo. Kwa sababu huyu jamaa ameamua kubadilika, hatoi comment mbaya za migahawa ya watu, basi watu wakawa wameacha kumfuatilia kabisa. Watu walikuwa wanapenda vile ambavyo alivyokuwa anawakosoa watu na kuharibu biashara za watu. Kwa hiyo sasa hivi hawamfuatilii tena, na ameweka GoFundMe katika akaunti yake, lakini watu hawakufuatilia. Hivyo akaona ni bora arudi kule alipokuwa mwanzo kwenye kutengeneza content za kukosoa migahawa. Basi ametengeneza hiyo video. Huyu bibie yuko akiwa anaperuzi peruzi mitandaoni, akakutana na video ya Chef Black akiwa anakosoa mgahawa mwingine kwamba wanapika vibaya. Ikamkasirisha sana huyu bibie, akaona kwamba Chef Black hajabadilika kabisa. Chef Black akawa anampigia sana simu Kemi, lakini Kemi akawa hapokei simu za huyu jamaa. Ikambidi huyu jamaa afunge safari mpaka katika mgahawa wa Mama Kemi. Mama Kemi alipomuona alipandwa na hasira sana, akamwambia umekuja kwa ajili ya kuja kuniharibia biashara tena, si ndio? Hebu niambie umekuja kufuata nini hapa? Basi huyu jamaa akasema kwamba amekuja hapa anamtafuta Kemi na Kemi hajaja kazini kabisa siku hii ya leo. Sasa huyu mama akashangaa, binti yake akawa amekuja akamuuliza una biashara gani na huyu jamaa na kwa nini anasema hujaenda kazini leo? Basi huyu jamaa akamvuta huyu Kemi akamuuliza kwa nini hapokei simu zake. Ndio huyu msichana kumwambia kwamba sipokei simu zako kwa sababu sitaki kuongea na wewe. Basi huyu bibie akamuelezea huyu jamaa kwamba alijua huyu jamaa amebadilika na haribu biashara za watu, lakini wala hajabadilika, amerudi kule kule alipokuwa mwanzo, anaharibu biashara za watu. Basi huyu jamaa akamwambia sivyo unavyofikiria. Huyu bibi akasema hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa huyu jamaa. Sasa huyu jamaa amefanya haya yote kwa ajili ya watu kuangalia ile GoFundMe kwa ajili ya kuwasaidia Mama Kemi na binti yake. Basi huyu jamaa akaamua kuingia katika mashindano ya Boxing Day ya kupika mapishi. Anasema kwamba hataki kushiriki hayo mashindano kwa sababu ya views wala kupata tension. Anataka kuweka mambo sawa. Shoga yake na Kemi ikamfuata Kemi na kumwambia kwamba nimeona GoFundMe kwa ajili yako na mama yako. Chef Black ameandaa na ameweka katika akaunti yake. Sasa huu bibie akawa ameshangaa kwa nini yule jamaa akafanya haya yote. Basi huu bibie akamwambia inaonekana huyo mwanaume anakupenda, yaani amefanya haya yote kwa ajili ya kukusaidia, watu wachange kwa ajili ya kuokoa mgahawa wa mama yako. Chef Black akashiriki katika haya mashindano. Katika haya mashindano akaweka wazi kwamba yeye alikuwa hajui kupika, amefundishwa tu mapishi hivi karibuni, na akasema kabisa, akampa shavu aliyemfundisha kupika ni Kemi ambaye anatoka katika mgahawa wa Mama Kemi ambao aliuponda sana, na akasema kwamba anaomba msamaha kwa wote ambao aliwaharibia biashara hapo mwanzo, na akasema kwamba katika akaunti zake kwenye bio pale ameweka GoFundMe kwa ajili ya kuwasaidia Mama Kemi mgahawa wake usifungwe, kwa maana yeye ndiye aliyesababisha yote mpaka kuanguka kwa mgahawa wa Mama Kemi. Basi Mama Kemi na binti yake wakawa wanashangaa sana haya yote ambayo yanaendelea, wako wanaangalia katika luninga. Chef Black akapika chakula na yeye anatakiwa akosolewe leo. Basi wakati wa kutaja washindi, wakatajwa mshindi wa kwanza ambaye si Chef Black, mshindi wa tatu ni mshindi mwingine, mshindi wa pili sasa ndiyo akawa Chef Black. Kwa hiyo Chef Black amejitahidi, hata hivyo amekuwa mshindi wa pili.
Kemi akamuaga mama yake kwa ajili ya kwenda kuonana na Chef Black, maana Chef Black amewasaidia hata hivyo, na ameona kabisa kwamba Chef Black amebadilika. Basi akaenda kuonana na huyu jamaa. Huyu jamaa akamwomba tena msamaha kwa mara nyingine huyu bibie pamoja na familia nzima ya huyu bibie kwa kumharibia biashara yeye na mama yake. Basi na akasema hisia zake kwa huyu bibie kwamba anampenda sana na kama vipi waingie katika mahusiano. Kemi wala hakuvunga, akamwambia hata hivyo na mimi ninakufeel pia. Basi wawili hao wakaingia katika mahusiano rasmi kabisa na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.